Mimi sasa nataka nihame, nisizungumze saumu kama ilivyo saumu kispirituale, kwamba mwanadamu saumu spirituale anapata nini. Tumeshapata hapa na faida ya misuli na majuzuu na misahafu tumeipokea. Sasa nataka tuiseme saumu kidogo physically, kwamba mwanadamu anapofunga anapata nini? Kwa sababu washirikina wasiokuwa Waislamu tunapoingia katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani huwa wanadhani tunateswa, kwamba Mungu wa Waislamu hana huruma, ibada mpaka mtu ashinde kutwa nzima hajala hajanywa, unajidhoofisha kiafya. Na hasa ukizingatia wao wanapoingia katika ibada zao za mifungo. Kwa mfano ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, Wakristo, wanapoingia katika ibada ya Kwaresma, yani ule mfungo wa Kwaresma ambao unabeba baada ya siku 50 za Pasaka, huwa baada ya pale unaanza mfungo wa Kwaresma ambao unachukua siku 40, unaangukia katika Ijumaa Kuu ya Pasaka, na baadaye inakuwa siku ya ufufuko, baadaye inakuwa sijui siku ya kusamehewa na dhambi keshabeba mtu kaenda nazo. Yani wewe unaenda unaiba kila kitu, unazini, unafanya balaa zote, lakini dhambi anachukua mtu mmoja pale kwenye mti, biashara imekwisha. Hakuna sababu wewe kupata shida nini, dhambi anabeba yeye mmoja tu. Sasa wanapoingia katika mfungo wa Kwaresma, kwamba ibada ya funga kwao haimuwajibishi, haimlazimishi mfungaji eti lazima aache kula na kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni, from sunrise to sunset, si lazima. Wao wanaamini kwamba unaweza ukafunga kwa kuacha unachokipenda, bado pia ikawa ni funga, au ukapunguza sehemu ya matumizi ya ulaji, pia inaweza kuwa ni funga, au ukaamua kuachwa kunywa pombe tu, tayari pia umefunga, kwa sababu wao wanaamini kufunga ni kujikalifisha nafsi katika unachokipenda. Kwa unaweza ukapata badala ya kunywa supu na mayai mengi na misosi mchana, ukaamua tu ukawa unapata chai na maandazi makavu, mfungo pia huo. Sasa wanapotuona Waislamu tunashinda njaa asubuhi mpaka jioni, wanatuona kama vile tunanyanyasika, yani Mungu hatupendi. Lakini kimsingi saumu hii ina faida kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala saumu ameigawa katika mafungu makubwa mawili. Fungu la kwanza ameigawa saumu kiroho, kama ambavyo tumesomewa mara kadhaa katika mimbari hii ya vetenari, Mwenyezi Mungu alipomaliza katika aya ya 185 la'allakum tattakun, kwamba imeletwa saumu nia na madhumuni ni kuwafanya watu kuwa wacha Mungu. Lakini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yeye katika suala la saumu amekwenda kinyume katika kuielekeza. Hakuizungumza saumu kiroho tu, ameizungumza saumu na kimwili pia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba moja ya vitu vinavyopatikana katika saumu huwa ni siha ama afya. Akasema sumu taswihu, mkifunga pia mnapata afya. Lakini maneno haya funga inaleta afya yanaweza kuwatata kwa wale modern doctors. Kwa nini? Kwa sababu taratibu ya mtu mwenye afya huwa ni kuongeza unene na uzito kwa viwango vinavyokubalika. Mfungaji huwa anakonda na kupunguza uzito. Swali linakuja, vipi anayekonda na kupunguza uzito aonekane ana afya badala ya kuwa anaenenepa na kuzidisha uzito ndiyo mwenye afya? Au Mtume alipotumia sumu taswihu hakumaanisha afya, alilitumia neno afya au siha katika mahala pasipostahiki? Jibu ni kwamba saumu inagawanywa katika mafungu mawili. Kuna saumu, yani afya inagawanywa katika mafungu mawili. Kuna afya ya muda mfupi na afya ya muda mrefu.
Afya ya muda mfupi ni ile inayoonekana kulingana na makuzi ya mwili, ongezeko la unene na uzito kwa viwango vinavyokubalika. Afya ya muda mrefu ni ile inayotokana na kuulinda mwili kutokana na maradhi na kuweka katika viwango vya afya vinavyokubalika katika kuprotect mwili usije ukawa affected kutokana na maradhi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fungeni mpate afya, alikuwa anamaanisha kuprotect mwili. Kwa nini? Kwa sababu 50% ya maradhi yanayompata mwanadamu kitaalamu yanatokana na mfumo wa vyakula. 50% ya magonjwa yote unayougua, chanzo cha kwanza huwa ni nini? Vyakula. 25% katika 50 iliyobaki, maradhi yanasababishwa na mshambulizi mkali kabisa na affected zinazotokana na magonjwa ya kuambukiza, milipuko na mlipuko wa bakteria. 25% iliyobaki, 10% magonjwa yanatokana na urithi na 5% inatokana na udhaifu wa kinga za mwili. Kutokana na mazingira haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mwanadamu kama vile chombo cha moto anavyotakiwa kuwa na vitu tofauti tofauti. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anapokula ana vitu vitatu vinafanyika katika mwili. Kuna digestion system, elimination system and assimilation system. Digestion system, elimination system and assimilation system, mfumo wa mmeng'enyo wa vyakula, mfumo wa usambazaji wa vyakula na mfumo wa utoaji sumu katika mwili utokanao na vyakula, ni vitu vitatu vinavyofanyika katika mwili kila siku bila ya kutumia akili zako ili mwili uweze kubaki katika standard. Kwa nini vitu hivi vinafanyika? Kwa sababu unapokula chakula baada ya kutafuna katika mdomo, chakula kinapofika katika mdomo, unapokitafuna pale mdomoni kinakutana na kitu anaita salivary, yani mate. Salivary kazi yake kubwa ni kumwaga enzymes, ambazo enzymes hizi zinazotaka katika salivary zina digest chakula, zina kimeng'enya chakula ili kuanza digestion ya pili ya mfumo wa mmeng'enyo baada ile ya kwanza ya mkononi, ambapo Mtume ametufundisha tukila chakula tutumie nini? Mkono. Tena tuanze kunawa maji yaliyo ya vuguvugu. Kunawa maji ya vuguvugu kunalainisha ngozi ya mkono, kunaua bakteria na hivyo kufanya enzymes kutoka katika kiganja na kuvinjari katika tonge ya chakula. Kwa hiyo digestion inaanza mkononi, na ndiyo maana leo kinapokuwa chakula chochote, yani kuku starch yoyote inapowekwa mahali, hii tonge hii ukaichota kwa mkono ukaiweka kwenye sahani, na tonge hii ukaichota pembeni kwa kijiko ukaweka kwenye sahani nyingine, hii uliyochota kwa mkono itachacha mapema kuliko hii uliochota kwa kijiko. Kwa nini hii ya mkono inachacha mapema, inaharibika mapema hii ya mkono? Kwa sababu kile kitendo cha mkono kugusa chakula, hawa enzymes katika mkono wanatekeleza wajibu wao waliofunzwa na Mwenyezi Mungu kukidigest chakula ili kukiandaa kwa ajili ya matumizi ya tumbo. Kikisafirishwa chakula kutoka mkononi kinaletwa mdomoni. Kikifika mdomoni ndio kinakutana na hiyo salivary, mate. Mate ambayo yanamwaga pia enzymes ambazo kazi yake ni kuendelea kukidigest chakula. Baada ya kukitafuna chakula unakipeleka katika tumbo, yani stomach. Na ndani ya stomach, yani tumbo la chakula, hapo napo kuna kitu kinaitwa gastric juice inayotoka ndani ya gastric glands. Katika hii kuta ya tumbo kuna vitu tezi zinaitwa gastric glands. Hizi gastric glands zinamwaga maji yanaitwa gastric juice. Hii gastric juice ndani yake ina vitu viwili. Ina enzyme anaitwa pepsin na ina aina fulani ya acid inaitwa hydrochloric acid. Kazi ya hydrochloric acid ni kuziactive enzymes za pepsin zifanye kazi vizuri ili kusaidia kuua bakteria zilizotokana na mlo wa chakula uliokula katika mfumo wa chakula na respiration system, mfumo wa upumuaji uliopumua. Kwa sababu unaporespirate, unapopumua au kula chakula, ukiachama mdomo wanaingia na bakteria. Sasa bakteria hawa Mungu anawapunguza kwa kuweka hizo juice, hizo enzymes, hizo sumu ili kuwapunguza, kuwaua wasiafekti tumbo.
Kwa hiyo kuna hiyo kitu gastric hydrochloric acid. Sasa baada ya chakula kubebwa hapo, kinasafirishwa tena, kinapelekwa katika upande wa utumbo mwembamba, na hapo kinakwenda kukutana na maji ya nyongo, kitaalam yanaitwa bile. Maji haya ya nyongo yanapokutana na hiyo chakula yanafanya kazi nne. Na hapa nataka niwakumbushe kitu. Kuna watu wengine mtu akitapika, akiumwa malaria, akitapika kijana anasema katapika nyongo. Mtu hawezi kutapika nyongo. Kitaalamu kitapika kinyongo lazima utapike kinyesi. Yaani anachotapika pale ni gastric juice. Ni nini? Gastric juice inayotoka katika nini? Katika tezi za tumbo zinazoitwa zinazofungwa katika kuta za tumbo, ambapo tezi hizi gastric glands ndio zinamwaga hiyo gastric juice. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia nyongo maji yake yana kazi nne. Ya kwanza kuua bakteria, ya pili kutia rangi kinyesi, ya tatu kutia harufu kinyesi, na ya nne kuyakata mafuta, kuyatoa katika hali ya mafuta na kuyatengeneza katika drops ili yaweze kuwa absorbed katika blood capillaries, yatengeneze vitamin D, K, H na vitamins zingine. Kwa hiyo kazi ya maji ya nyongo ni kutia hivyo vitu vinne, na ndio maana unakula wali, pilau, mihogo, chapati, maandazi. Kila chakula kina rangi yake, kila chakula kina harufu yake, lakini kinyesi kinatoka na harufu moja tu, combat. Yaani huwezi kukuta hiki kinyesi cha pilau, hiki kinyesi cha wali, hii harufu ya miogo ya amna hiyo. Yaani harufu inakuwa moja tu. Sababu inayofanya harufu iwe moja, kuna maji ya nini? Ya nyongo. Unakula pilau la rangi yake, unakula mapapai rangi yake, unakula mihogo rangi yake, lakini wakati wa kutoka kinyesi, kinyesi kinatoka rangi moja tu. Huwezi kuona hiki kinyesi chekundu cha papai, hiki cha njano cha bilinganya, hiki cha matopetope cheupe, hiki cha wali, hakuna hivyo. Kinatoka uniform kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia kuna maji ya nyongo yanafanya kazi hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka hivyo. Sasa baada ya digestion kufanyika, chakula kikisharejea katika mfumo ule wa drops na kingine kikishakuwa katika hali ya glucose, kikawa absorbed katika blood capillaries, kinapotembezwa katika mwili, mwili unakuwa na tabia kubwa mbili. Tabia ya kwanza ni kutumia 70% ya chakula chote ili kiweze kutumika katika mwili kufanya vitu vitatu. Yaani kilete energy kwa maana ya nguvu, kiweze kutengeneza vitamins na protein. Yaani kulinda mwili, kujenga mwili na kuupa mwili nguvu. Ndio tunapata wanga, protein na vitamins. Nimeeleweka sawa sawa? Asilimia 75 hii inapotumika ndio inakupa we nguvu, inakupa uwezo wa kufikiri, inakupa raha ya kila jambo. Asilimia 25 ya chakula kinachobaki kinakuwa stocked katika mwili, kinahifadhiwa ndani ya mwili. Kinapohifadhiwa ndani ya mwili, nini kazi yake? Kinahifadhiwa ndani ya mwili ili kitumike siku za baadaye. Kwamba mwili unajua kuwa kuna wakati mwili unakosa chakula, ili kiwekwe cha ziada, ili isije ikafikia mahala kwa kumalizwa chote ukakosa chakula kwa namna yoyote, ikawa ndiyo sababu ya kufa. Mungu anaweka stoku ya mwili ya chakula katika mwili ili kile cha tumboni na kilichotumika kikiisha, hiki kingine kitumike kwa siku za baadaye. Ndio maana mwanamke akapewa glands 7 za hifadhi ya chakula, mwanamume akapewa glands 5 za hifadhi ya chakula. Mwanamke anaweza kuishi siku moja mpaka siku 7 bila ya kula wala kunywa na asife, na mwanamume hawezi kufikisha siku 7, mwisho wake ni siku 5 bila ya kula wala kunywa asife, kwa sababu ana mapungufu ya glands za hifadhi za chakula. Nayo ni vitu vikubwa viwili, matiti mawili na mfumo wa makalio. Kwa wanawake vimezidishwa ukubwa ili kufanya hifadhi ya chakula ya ziada, kwa sababu yeye ni store ya chakula cha mtoto akiwa tumboni na baada ya kutoka tumboni. Kwa hiyo Mungu kampa glands 2 za ziada ili awe store ya ziada ya matumizi ya chakula ya viumbe wengine. Ndio maana mimba anabeba mwanamke. Sasa ukilazimisha na wanawake wabebe wakae matala, yani wanawake waoe wanaume matala, haya wanaume wanazaa. Maana kuna mijitu mingine akili zao sijui namna gani bwana. Nasema hii sheria ya Kiislamu kuoa wake wengi inakuwaje? Sina wanawake nao waoe wanaume wengi. We bwege.
Glasi moja iwe na maji ya bahari umetia mle mle, ya mpwani umetia mle mle, ya mto mle mle, ya kisima mle mle, ya bomba mle mle, alafu tukiwaambia utugawie maji yetu, kila maji tuyapeleke kwake, utatoa wapi? Kwa hivyo Mungu ameijalia kwa mwanamke hali hiyo. Kwa hiyo glands hizi zinahifadhi vyakula. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu 25% hii ya chakula inapowekwa, kila baada ya miezi 6 chakula hiki kinatoka katika hali ya glucose na kinatengenezeka katika hali ya kitu anaita mafuta, kitaalamu yanaitwa cholesterol. Cholesterol hii ya mafuta inapozidi katika mwili, moja ya madhara yake ni kuhifadhi mfumo wa bakteria, kwa sababu cholesterol inakaa katika blood capillaries. Na blood capillaries ndo mishipa ya mwisho kabisa inayotawanya damu katika mwili wote. Kwa kuwa inatawanya damu katika mwili wote, chakula kinapitishwa katika damu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatufunga mtambo wa mashine generator, ama ukipenda injini katika mwili. Injini ya mwanadamu ni nini? Moyo uliofungwa katika mifupa ya kifua, yani sternum, katika titi la mkono wa kushoto. Robo tatu ya moyo wote inapatikana hapo, na robo moja inapatikana katika mstari unaokigawa kifua. Moyo una umbo kama peas ama yai. Ukubwa wa moyo wako ni sawa na ngumi yako ya mkono wa kuume. Moyo umefungwa kuwa na 3 layers, ukiwa umebanwa vizuri katika mishipa ya mifupa ya kifua inayoitwa sternum, na misuli imeubana sawa sawa, ili kuruhusu kutokuruhusu moyo wakati unatanuka na kusinyaa, wakati unapampu damu na kurelax, usije ukachomoka na kuangukia ndani. Moyo una 3 layers, una endocardium, myocardium and pericardium. Una tabaka ya ndani, ya katikati na ya nje. From layer to layer, kutoka tabaka kwenda tabaka, Mungu kazungushia fluid, kiwango kidogo cha mafuta yanayoteleza, ambayo kazi yake mafuta haya ni kuizuia tabaka na tabaka wakati moyo unatanuka na kusinyaa, usije ukasuguana, hivyo kusababisha msuguano na vidonda katika moyo, ugonjwa ambao hauna tiba wala kinga. Allah subhanahu wa ta'ala anamuwekea mafuta haya mwanadamu specific, maalum, special ya aina yake, tena yanawekwa tangu akiwa katika tumbo la mama yake mzazi. Mafuta haya unaumbwa nayo pamoja wakati pande la damu linakuwa katika hatua za wiki 17, siku 120, saa 2881, sawa na dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,368,000 ambazo mwanadamu huwa tangu ametonwa tone la manii katika mimba, yani katika yai la mama, hadi mtoto anapokuwa umbile kamili. Swalu ala rasulillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ufundi mkubwa katika kuumba. Ukitaka kuitazama hii, tazame katika Surati Al-Mu'minuna kuanzia aya ya 11 pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemzungumzia steps anazomuumba mwanadamu kutoka pande la damu kuwa pande la nyama, kutoka pande la nyama kuwa mifupa, kutoka kuwa mifupa kuumbwa kiumbe kingine. Kisha Mwenyezi Mungu akajisifu akasema, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Mwenyezi Mungu mbora katika uumbaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba anaumbwa kila mmoja wenu katika fuko la mama yake la uzazi katika siku 40 zenye nyakati tatu, nyakati tatu za siku 40 40. Mtume akasema 40 za kwanza huwa pande la damu, 40 za pili huwa pande la nyama, 40 ya tatu inakuwa mifupa, kisha anatengenezeka kiumbe. Wanasayansi wanakubali, msomi huyu wa kimataifa, profesa wa maprofesa, bingwa wa mabingwa, kiongozi wa viongozi, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanasema mwanadamu anaanza kutoa sura ya umbile na kuonekana ni mtoto kamili baada ya wiki 17. Mtume kasema siku 120 43. Wao wanasema siku wiki 17. Wiki 17 ni sawa sawa na siku 120, saa 2180, dakika 172,800 au sekunde 10,368,000. Sio hesabu ya kugushi, hiyo hesabu ya ukweli. Yaani usije ukafikiria hiyo hesabu niliitunga tu hapa hapa, ndio iko hivyo. Kwa sababu hayo maneno yanakwenda kutazamwa mpaka Ulaya na madaktari. Kwa hiyo tunakupa zile evidence ambazo dokta akikaa chini anajiuliza, huyu Muhammad mtu wa vipi? Anatisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatisha.
Na Mtume swalla salam ametufundisha katika kipindi hiki cha wiki 17 mtoto asa anatarajiwa, ndo kipindi mtoto anaanza kucheza sasa. Katika kipindi hiki mtoto anapuliziwa roho. Katika kipindi hiki ndio mwanadamu anafanya mkataba na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana katika kipindi hiki Mwenyezi Mungu akazungumza mambo mawili. Katika wal asri kule Mwenyezi Mungu akasema wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqi watawasau bisabr. Mungu anamtaja mwanadamu katika hasara kwa sababu ya kipindi hiki cha wiki 17. Ndio kipindi ambacho unafanya mkataba na Subhanahu wa Ta'ala mbele ya malaika Jibril alayhi salam. Kipindi kigumu sana hicho. Hicho ndo unatia mkataba motoni au peponi kipindi hicho. Kwa nini? Kwa sababu katika kipindi hicho mwanadamu anakadiriwa riski, mwanadamu anakadiriwa vinywaji, mwanadamu anapewa maelekezo ya uongozi, na mwanadamu anatengenezewa kila sistimu ya maisha yake. Na ndio mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika sura nyingine, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, sabihisma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Aya hizi tatu zinatosha. Sabihisma rabbikal ala, Mwenyezi Mungu tukuza jina la Mola wako aliye wa juu kabisa. Yani maisha yako yote baada ya kuzaliwa, kila tendo unalolifanya, sabihisma rabbikal ala, jambo hilo liwe ni sehemu ya utukuzo wa jina la Mola wako aliye juu. Ina maana ukiishi hivyo huwezi kutenda dhambi. Ukila utakula sabihisma rabbikal ala, unakula hali ya kuwa umeweka jina la Mungu wapi? Unaweza ukala cha haramu. Ukiingilia sabihisma rabbikal ala, utaingia katika utupu ambao sabihisma rabbikal ala, utaingilia wa haramu. Ukichukua chochote sabihisma rabbikal ala, utafanya kwa ajili ya kulitukuza jina la Mola wako aliye juu. Kwa nini unafanya hayo yote? Kwa sababu alladhi khalaqa fasawa, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuumba na kukusawazisha stepu hizi za maisha kutoka pale ulipo mpaka unapata akili timamu. Hebu fikiri siku baba na mama walipokuwa wanakutana, hawakufikiria habari ya kuzaliwa wewe, walikuwa kwenye starehe zao. Lakini hilo sio kubwa. Wakati baba anakohoa kutokana na kazi kubwa ya kulala usingizi, joto na kitu kama hivyo, akajikuta anatema makohozi yaliyotupa mbegu milioni 146. Katika milioni 146 zilipenya tatu, mbili au moja ndo ya kwako, zingine zote zilikufa. Sabihisma rabbikal ala, tukuza jina la Mola wako aliye wa juu. Unadhani kama zingekwenda zile zingine ukaacha wewe ungekuwepo? Sabihisma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawa, Mungu ndiye aliyekuumba na kukusawazisha. Katika milioni 146 zilipopenya katika yai la mama, na angalia ufundi wa Mwenyezi Mungu, mbegu zote hizi zinakwenda kwa spidi na ziko X na Y. X zinatangulia, yani Y zinatangulia na X zinafuata. X ni goigoi katika mwendo, Y zina spidi katika mwendo, X zinavumilia katika mwendo, Y zinakufa mapema. Katika Uislamu kila kitu kimewekwa wazi. Kumbe mwanamume kuoa wake wengi sababu ni hii. Kumbe tangu katika mfumo wa mbegu mwanamume kwanza ni dhaifu, ana haraka ya mambo, lakini anakufa mapema. Kwa kufa mapema wanawake wanabaki wengi. Isiporuhusiwa ndoa ya wake wengi, kuna wengine watazini kwa kukosa waume. Kumbe Mungu kaleta hili ili ifikie mahala hawa wengi wanaobakia wastirike. Aona kana mke mmoja unasubiri nini? Samahani. Sallallahu ala Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amezijalia mbegu katika hali hiyo. Tumswalieni Mtume. Mbegu za kiume zinawahi,